Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami ayatihi: wala tastawi alhasanatu wala sayyi'ah, idfa' billati hiya ahsan, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Alhamdulillah, tukiendelea kueleza fadhila ya kusamehe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'ah, jema na ovu hazilingani. Idfa' billati hiya ahsan, kitatua basi ama ukifanya wewe fanya lile ambalo kwamba leo bora zaidi. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim, tafika wakati baina yako wewe na yule ambaye kwamba mlio na adui baina yenu, ambao kwamba pengine akikufanyia uadui wewe umfanyie vizuri, ya kutukana wewe wamsifu, ya kusengenya wewe umfanyie insafu, umsamehe. Chochote kile anachokufanya kibaya wewe kawa badilisha kumfanyia jambo zuri. Nasema utakuja kutahamaki akawa ni waliyun hamim, yani mtu ambaye kwamba wa karibu yako zaidi, bali ni mtu ambaye kwamba hata atakuwa ni mwenye kunusuru wewe katika mambo yako ya dhiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya wema uliomuonesha, kwa sababu ya ubaya ambao kwamba alikuwa akikufanyia. Kwa hivyo takaniwa sisi tunapokosewa na mtu au unapofanywa ubaya na mtu, si wewe kulipa ubaya kama ule, bali wewe takana ulipe kwa zuri lililo zuri zaidi kuliko lile baya ambalo kwamba yeye amelifanya. Huu ndio Uislamu na hii ndio dini yetu namna inavyotuamrisha. Wala mtu asiseme kwamba hapana, patakaniwa bana kisasi kwa kisasi bana, al-ainu bil-aini wal-anfu bil-anfi wal-udhuna bil-udhun wal-juruha qisas. Malizia aya faman afa, malizia aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kwamba amefanya hivyo, lakini mwisho asema atakaisamehe na akasuluhisha. So na wewe kuwa katika listi ya watu kama hao ambao kwamba akikosewa ni mtu ambaye kwamba yosamehe na yosuluhisha lile baya kwa zuri. Hivyo ndio takaniwa iwe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni watu wenye kusamehe, yani ni wepesi zaidi katika kusamehe, tusiwe ni watu ambao kwamba ni wazito wa kusamehe na kutotaka msamaha pia. Assalamu alaikum wa afu minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.